Zuba udaku miaka mitatu, sijui 2020 ngapi huko nyuma, 2023 sijui 2022 ndio nimedate na huyo mdada mimi. 2020 sijui ngapi nilikuwa mdogo, hata hizo video mkiziangalia nilikuwa mdogo. Mpaka Vanessa yuacheka. Maana hiyo siku ya birthday tulikuwa na Vanessa.
Anasema eti amepigiwa simu birthday.
Eti Vanessa mimi si
Kwenye birthday
hati siku ya birthday yangu mimi nimelia nikamwambia Anita anipeleke, hata hamjui hata ni nani Vanessa, hamjui, hamfahamu.
hata amfahamu, hata hatumjui huyo mtu.
Maana siku ya birthday tulikuwa tuko wanne, niko mimi, niko na Vanessa.
Kwenye birthday tuko wanne. Pumbavu mshe.
Maana Vanessa mwenyewe ni mtu ambaye ni mtu aswa. Yaani mtu ambaye ni
Naam, karibu tena bwana, kama ulivyomsikia hapa Tomboy ambaye aliweza kuwa kimapenzi na HUSNA Miss Tanzania huyu wa 2011 na kuweza kuvuja kwa video zao ambazo ziliweza kuleta taharuki kubwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tomboy mwenyewe ndo huyu hapa upande wa kushoto na huyu wa kulia ndiye HUSNA ambaye aliweza kufanyiwa tukio lile kubwa ambalo liliweza kutrendi, connection nzito ya wanawake wawili, mmoja kujifanya wa kiume na kuweza kuvaa plastiki umbile la mashine na kwenda kumwingilia mwenzake kuweza kumpa burudani ya kutosha kitandani. Kama unavyoona hapa ni tukio zima ambalo liliweza kutokea. Nadhani utakuwa umeshatazama video hiyo ambayo iliweza kutrendi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Huyu hapa Manunu ama Tomboy ambaye yeye ndiye aliweza kumfanyia tukio hilo kubwa, tukio adhimu kabisa, mwanamke mwenzake akiwa yeye kama Tomboy kuweza kujifanya wa kiume wakati yeye ni wa kike na kuweza kuvaa mpira wa plastiki kuweza kumweka juu juu mwanamke mwenzake huyo na kuweza kumridhisha vya kutosha, kuweza kumpa burudani kitandani wakati wapo katika mahusiano. Tunajua kwamba Tomboy ameweza kufunguka kwamba walishaachana muda mrefu sana, lakini kama unavyoona hapa walikuwa wakipendana mno. Tomboy alikuwa akimpenda mno HUSNA na HUSNA alikuwa akimpenda sana Tomboy. Mwanamke huyu ambaye yeye ameweza kujiweka kiumeume kwa ajili ya kuweza kuwaridhisha wanawake na kuweza kuwaingilia kama alivyomuingilia HUSNA kuweza kuvaa mpira ulikuwa ni mkubwa sana, maumbile ya kiume yale yalikuwa ni makubwa mno ambayo HUSNA aliweza kuyafaidi kitandani. Hapa na kuelezea kiundani zaidi kuweza kufahamu kwamba HUSNA alienjoy sana katika ile video. Kama hujaona basi umepitwa na vingi. Mimi nilitazama hii video niliweza kuenjoy sana kwa sababu niliona kabisa kwamba Tomboy alimtendea haki HUSNA kuweza kumridhisha kisawasawa baada ya video zao hizo kuweza kuvuja katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hivi ndivyo ambavyo penzi lao liliweza kupamba moto wakati wa tukio lilipoanza. Watu walikuwa wameweza kulewa na Tomboy aliweza kufanya yake usiku mmoja kuweza kumpa mahaba, kumpa mapenzi moto moto, kuweza kumpa furaha ya dunia HUSNA. Tukio hili ambalo kiukweli kila mmoja ameweza kulilaani kwa sababu hawa wote ni wa kike, mmoja ni wa kike lakini amejifanya ni wa kiume kuweza kumpa burudani mwanamke mwenzake, tukio ambalo sio maadili ya Kitanzania, limeweza kuzua taharuki kubwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto.